Msikilizaji mpenzi, ujambo. Ni furaha ulioje moyoni mwangu kukutana nawe mara tena katika makala yako pendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni makala ya ukanda yanayoletwa kwako na shirika la Benevolencija inayoambatana na kipindi chetu Kumbuka Kesho, kinachochambua kila juma mada za maridhiano zinazoendana na kuishi pamoja kati ya watu wa kabila na rangi tofauti kwenye ukanda wa maziwa makuu. Hii leo tunazungumzia kuhusu namna kuepuka kuzungumzia watu wengine kiubaya.
Msikilizaji mpenzi, katika kipindi Kumbuka Kesho tumegundua kama Margarita anatetwa sana na kuonyeshwa na wakaaji wa Bugo ya Kusini ambao wanaendelea kushota vidole wakimbizi wa Irusangi kutokana na matatizo yote wanayoyapitia katika maisha tunayaona mitaani. Ni hivyo hivyo, tukifikia katika mambo yanayotushinda au yaliyo juu ya uwezo wetu wa kujua kwetu magumu ya maisha, tutashindwa kuelewa nini chanzo, na zaidi inakuwa rahisi kusema kundi hilo au kabila fulani kuwa chanzo na sababu yoyote ya shida tunayoyapitia. Wengine wageni au makundi mengine ya makabila ugeukiwa na kuangukiwa na matatizo wasioyajua kwa kuzingirwa.
Hali ni hiyo hiyo katika jamii nyingi, haswa katika eneo la bonde la mto Ruzizi, ambapo watu wa jamii tofauti wanashutumiana na kuwasemea vibaya wakati hali sio nzuri. Hii ndiyo kesi ya wakaaji wa bonde la mto Ruzizi ambao wanashutumu Warundi kuwa ndio chanzo cha ukosefu wa usalama katika uwanda wa Ruzizi. Wale Warundi hata na wageni wanashutumiwa kwa maovu yote na wanamemba wa jamii hii.
Katika kipindi chetu Maoni Yako tutafikiria juu ya tabia hii. Kwa nini tunashutumu kundi lingine haraka wakati tuna shida? Je, tunatenga je kundi chetu, kikundi chetu wenyewe kuwa chanzo cha mabaya?
Usisite kujiunga nasi ikiwa utakuwa na maswali, maoni au mapendekezo. Kwa mawasiliano zaidi, tumia basi namba zifuatazo: 09 75 48 42 42. Unaweza pia kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira toka Goma na Colette Salima toka Bukavu ni waandani wako kama kawaida. Karibu twende wote.
Mpendwa msikilizaji, wacha twende kwenye mitaa tofauti ya jiji la Uvira. Kwanza tuzungumuze na wakaaji. Je, wanafikiria nini kuhusu mada yetu?
Yenye iko à la base ya vile vyote ni ubaguzi. Babembe wanasema si njo Babembe, Barega wanasema njo si Barega, Bavira wanajitia part yao. Kama we mwingine unapenda ujitie mwa ile kabila, wanakuonesha gisi hapa haiko fasi yako. Kitakachotuma hiyo tabia ipunguke ni kila mtu achukulie mwenzake, tuache ubaguzi, tuache ukabila. Tabia ya mwingine sio ya kwenda kuipeleka nje, ya lazima ni kumuita, unamwikalisha chini, unamwambia ubaya wake, kwenda kumtangaza.
Ile inafatana kwanza na umimi na wivu, inafatana pia na chuki. Tunakuwaka mara nyingi tunajisahau makosa yetu na kubebesha wengine, na ni kwa ajili ya ile ndio maana mara kwa mara tunajificha nyuma ya wengine kwa kuona ni yule njo mbaya. Tunaendelea kama kawaida, ni usisimuaji. Makanisa ichukue jukumu la kusema vile vitu viishe, kama kunakuwa preuve bien sur, na useme ni fulani, usiseme ni kundi.
Sisi vijana wa leo wazazi wanatuambia mahistoria fulani fulani ambazo na sisi tunaweka vichwani mwetu. Wakisha kwambia historia mbaya kuhusu kabila fulani, hapo hapo nawaza ya kwamba kila kitu kinachotokea kibaya ndani ya mwingine ni kabila hilo. Ingine kitu ni ile kushakiana, kwa sababu ilisemwa au wanakuwaka hivi au wanafanyaka hivi, watu wanabaki na ile mawazo mabaya kushakiana ya kwamba ikifanyika hivi maana yake ni watu fulani. Na ingine kitu ni kukosa habari, yani watu unasikia tu au kufanya utafiti ili ujue ukweli uko wapi. Epukana na hali hiyo ni kufata historia vizuri na kujua namna gani ya kuchambua historia. Watu wanaweza kuwa wabaya kupitia historia na wakati fulani wakawa wazuri, na pia tuwe na jikaza kuverifie information. Na ingine kitu tuwe watu ambao tunatia kuishi pamoja mbele, na watu waevite ile wa manipulation ya mtu alikuja akabadili habari kisi ilivyokuwa na anakuingiza nayo kichwani, afu wewe unaitika bila kujua unafanya nini.
Wasikilizaji wapenzi, baada ya mapumziko mafupi ya mziki, waache tuendelee na kipindi chetu hili na wageni wetu wawili katika studio hili. Tunampokea Bwana Shukuru Shemitalo, mwanasaikolojia aliyoko Uvira. Tutakuwa pia na Baudouin Kabailamia, mfanyakazi kunako shirika la Benevolencija. Wanazungumza na Sifa Munyaka, mwandishi wetu huko Uvira.
Bwana Shukur Shemitalo, wewe ni analyste sociologue. Kwa nini tunawashtaki watu wa kundi au kabila lingine haraka wakati tunakuwa na tatizo?
Naturellement mtu anakuwa na ile tunaita egocentrique, hali ya kujipenda zaidi, na ile inafanya zaidi kuona mabaya kutokea kwa mwingine sio kwake. Na watu wanakuwa katika makundi, ile tunaita hali ya kujipendelea inafanya watu wala mtu kuindexe, kuona kama mwingine anaweza kuwa anafanya makosa na kufanya mabaya, hasa zaidi katika hali ya mizozo. Inakuwa ni swala ya kuona kama wengine ndio walikuwa chanzo ya uzushi na sisi hatuwezi kuwa na hiyo. Ni hali ya kutaka kuprotéger maintérêts ya kundi yao na kuwafanya kuwa wao wako sain na wezi kuwa chanzo ya mzozo wala matatizo fulani.
Tunarudi kwako Bwana Baudouin Kaba. Kwa upande wako, kwa nini watu wanatenga kundi lao na kukataa kwamba aliko chanzo cha kitu ambacho kiendeki?
Bon, mara mingi kuna shida mbalimbali inapitika katika mgini, na kunaweza kuwa kwa mfano shida ya maji, kunakuwa shida ya magonjwa, kunakuwa shida ingine, na watu awaangalie responsabilité yabo kama vile communauté, mais la tendance inakuwa généralement kuchongea ama kushota vidole wengine watu eti kama ni wao ndio wanaacha ile maji inakuwa kidogo katika mgini yao, chakula inakuwa kidogo. Alors watu hawana tena ile esprit ya kusema tuikale na tuangalie shida inatoka wapi na namna gani tunaweza pata suluhisho. Hapana, inakuwa inaweza kuwa tu kikundi fulani, wale wakuja kuja ni wao ndio wanaacha tunapata njaa, ni wao ndio wanaacha maji inakuwa kidogo. Wanaenda même mbali, kama vijana wetu hawana kazi ni juu ya watu fulani. Donc shida tunapata mbio, tunakuta ke ni wengine ndiyo chanjo, lakini hatuangalie kwetu sisi responsabilité yetu ni gani.
Asante sana Kaba. Shukur Shemitalo, wakati tunaonesha hali hiyo, kibaya gani tunaunda kwa wengine wakati tunawashutumu bila kosa mabaya yote?
Attitude ambayo tuna créer kwa wale watu wengine, kundi nyingine, tunaita ile ni conflit permanent, manifestation ya conflit permanent. Donc mizozo inabakia kawaida, donc inabakia inaonekana. Jambo la pili, tunavunja ile tunaita confiance. Hakuna tena uaminifu kati ya makabila mbili tofauti. Wakati unaindexe kabila fulani wala watu fulani kuwa chanzo ya conflit, mnavunja ile tunaita mahusiano wala ile confiance, mnavunja ile tunaita entraide mutuelle, tunavunja tunaita communion ya ile ushirika ya ile makabila mbili tofauti. Wakati mnaindexe kabila fulani kama hao ndio chanzo, inawafanya mkwe mnaishi katika hali ya conflit, ina créer aussi lile kundi lingine kujiunga kwa nguvu, bali wengine côté adverse inakuwa soudain aussi pia inajifunga pamoja kwa kurépliquer. Donc conflit inabakia permanence entre watu wala makabila tofauti, inaleta madhara ambayo ni mauaji, kutokushirikiana.
Nikirudi upande wako Baudouin Kaba, kibaya gani tunaunda kwa wengine wakati tunawashutumu bila kosa mabaya yote?
Tunajua kama saa munachongea wengine, ulizo tunapaswa kuwa nao ni kusema watasikia namna gani, eh? Tunajua généralement saa munachongea wengine na haiko hao ndio wanasababisha ile mambo, wanasikia mbaya sana, na hapo ndio tunasema kama senye watu wanasikia mbaya kwa ile ngambo, wanasikia aussi en insécurité parce que wanaona kama nyie mnawakamata kama wao ndio chanjo ya shida mnapatikana ndani, na inaweza fikia kiwango yenye mnafika ya kuwapiganisha, na sa mnasema mtapiganisha watu, nao wanaangalia mécanisme gani watakamata juu ya kujiprotéger. Na ndio ile kwetu sisi ku La Benevolencija tunaingia kuile tunaita macréation ya magroupe na kusema wale wakatu attaquer na sisi tutaangalia gisi ya kujiprotéger. Or déjà mu communauté kwa kuwa déjà vikundi vinaji constituer, ile inakuwa danger parce que à un moment donné tunaweza fikia kule tunaita ujeuri.
Ya zaidi Bwana Kaba, ni kwa njia gani tunajizuia kupata suluhisho wakati tunaendelea kufikiria kwamba ni wengine ndiyo wanatenda hayo?
Ile tuliweza kusema kumwanzo, sa shida inapatikana katika mwingine, watu hawana tena ile esprit ya kusema tuikale tuangalie cause ya hii problème iko wapi, tutafute solution. Yote wanakuta ni watu fulani, ni wale walitoka mwingine fulani wanakuja kutuvamia, na wale wanasema wanawavamia inawapatia huzuni sana na inawapatia woga. Inaweza kuwa aussi watu walitoka nchi zingine, wale tunaita par exemple wa réfugiés wanakuja, alors sisi au lieu ya kuwapokea tunaanza créer mabitu ya kusema ni wale wanaacha tunateseka, ainsi de suite, na watasikia wiko tellement frustré.
Tumetoka kusikia hivi punde kwa wataalamu wawili sababu zinazopelekea watu mara nyingi kusema vibaya kwa ajili ya wengine wakati wa hali ngumu ya maisha, hadi kufikia kushutumu na kulaumu wengine kwa shida zote ambazo wanakabiliwa nazo. Lakini kujua mchakato huu wa kisaikolojia ni jambo moja, jinsi ya kuepuka nalo ni jambo lingine.
Nini wataalamu wetu wanasema kama njia za kutokea?
Kwa ile ngambo tunaambia watu kama lazima kama shida inapatikana tuikale na tuangalie namna gani tunaweza kuitatua kwa pamoja, olie ya kuangalia kwanza kuchongea wengine, kuwashota vidole. Ile inasababisha mara mingi ujeuri. Kwa ngambo yetu tunaangalia namna gani tunaweza piganisha ile attitude na ile maprejuge na mastereotype. Tunawazia kama wale watu wanakuwaka ni wauaji, tunawazia kama wale watu wanakuwa ni waporaji. Sasa tunakuwa na ile maklishe juu ya watu wengine, ile haisababishi amani, hapana, lakini inaacha watu wanatengana, ninaleta mizozo, ninaacha watu wanaogopana. Alors kama La Benevolencija inafaa aussi vipindi mbalimbali ya kuhimiza watu na kuonesha kama wakati tunapatikana katika mwingine tusishote wengine vidole, lakini tuangalie gisi ya kutafuta suluhisho kati yetu, na hiyo tunaipitiza katika vipindi mbalimbali, na ndio maana tunasema lazima tuangalie gisi tutatatua hiyo shida, lakini sikuwe kwetu okazio ya kupiganisha watu. Lazima watu waishi katika mwingine na wiko na madifference, alors na ile ndio naleta harmonie, donc tunakubaliana gisi sisi wote tuko.
Na kwa kumaliza, Shukur Shemitalo, wewe kama mwanasaikolojia unapendekeza nini ili kwamba watu waachane na tabia hiyo ya kuwachongea kundi zingine?
Jambo kubwa na jambo muhimu ambayo sisi tunapendekeza ni ile tunaita conflit comme moteur de changement social. Hatuwezi éviter conflit, lakini conflit ikikuwa moteur de changement social, ikifanya watu wanakuwa wanaikala, banazungumza, wanaongea ile utofauti, wanapata masolution inawafanya waishi maisha tofauti ile waliishi mbele, hapo itakuwa ni vizuri. Donc naweza pendekeza watu waidentifie, watambue ile makosa, ile utofauti, ile maintérêts divergents yenye na watofautisha, baitie kumeza, wanaongelea hayo, inawapatia masuluhisho ya kufanya watu waishi vizuri. Jambo la pili, watu wanapasha kuelewa kwamba wanapasha wote kuishi pamoja, kubali kama huyu ni tofauti na mimi, tunapasha kuishi pamoja. Na jambo la tatu ni kukuwa na tolerance. Bila tolerance hatuwezi kuendelesha mingine na miji yetu wala kuishi pamoja, kucréer tunaita cohésion sociale.
Tumalize nawe Baudouin Kaba, nakumbusha kwamba wewe ni mtumishi kwenye shirika La Benevolencija. Pendekezo gani unaweza toa kwa wasikilizaji ili waepuke kusema vibaya kwa ajili ya kabila lingine, hata wakati wanamemba wa kundi lao wanawasapoti kufanya hayo?
Ndawaambia kitu moja ya kwamba mambo fulani fulani yanapitika katika mwingine, mara mingi sisi wenyewe binafsi tunaweza kuwa na part ya responsabilité ndani ya ile mambo. Donc ya kwanza isikuwe kuona shida inatokea kwa mwingine ama kikundi ya watu fulani ama kabila fulani, ile mara mingi inaleta mizozo, ninaacha watu wanafikia mu ile tunaita ujeuri ya kiolela, watu wanauana kwa bure. Tatizo tunapita ndani, nao pia wanaweza pita ndani. Kama kuna shida katika mwingine, hii naomba auditeur ni kusema wa mara mingi waangalie gisi ya kuanza chunguza, wasiwezi kukuwa na ile kujilaisser facilement manipuler na wa leader, mais aussi na kusikia mambo fulani fulani wanaeleza juu ya shida wanapita ndani. Shida ndiyo iko, lakini nasi pia binafsi tunakuwa na part ya responsabilité juu ya kutatua ile shida.
Swala la mwisho kwako Kaba, twaweza kama mtu ndani ya kabila lake binafsi kuwa siku moja mwenye kuhubiri kukaa pamoja na bila kujitenga mwenyewe?
Wewe binafsi kama unajikuta katika ile kikundi kwenye wanakuwa na preshe maneno za chuki, lazima uzitokeze na kusema hapana, kwa ndugu, ile inaweza kutubeba kwenye ujeuri, inaweza sababisha vifo. Mara mingi tunaona kama kunakuwa ma communauté yenye watu wanauana kiolela, kisha nyuma wanakia ujuliza tuliwana, tulikimbizana juu ya nini? Parce que mwile kikundi yabo kuna wale wa leader négatif walijitokeza kusema no, tukimbize watu fulani, na kwenye wanadanganya watu ni kusema tukisha kimbiza wale, sisi tutakuwa na maisha mzuri. Ni uongo mtupu. Donc sisi kama watu tunapaswa jitokeza na kusema shida tuitatue, lakini tusiangalie watu.
Wapenzi wasikilizaji, ni kwa maneno haya ndipo makala Maoni Yako kwa leo inatimishwa, kipindi ambacho linatualika kusitokuzungumzia vibaya juu ya wengine na hasa vitambulisho vingine au vikundi vya kabila vingine. Asante sana kwa kutufuata. Unaweza pia kupata makala haya kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Asante, tukutane wakati mwingine.